Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye mamlaka yote, mfalme wa wafalme. Hakuna mfalme mwingine. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo huna sababu ya kuhofu chochote. Sema amen. Mpige Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu mama anakusanya misuli ya imani. Anasema ni kweli si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, lakini hata hao mbwa wana haki ya kula vyakula makombo, resto, residual, vile vinavyoanguka baada ya mtu bwana nyumbani kwako kula. Kuna vyakula vile masalia yanadondoka dondoka chini, kwamba hao mbwa kwa sababu ni mbwa wa kwako, wana haki pia ya kula hivi vilivyodondoka chini. Mungu atusaidie. Utaona hiki kiwango cha huyu mama. Anasema ni kweli ukutuma nje ya kondoo wa Israeli waliopotea. Ni kweli si haki kutoa chakula cha watoto kuwapa mbwa. Na anaenda mbali. Baada ya kuona kwamba nimetukanwa, nimeitwa kwamba mimi ni mbwa, nimefananishwa na mbwa, huyu mwanaume gani? Baada ya kunisaidia ananiambia mimi ni mbwa. Baada ya kunisaidia ananiona kwamba mimi ni mtu wa mataifa, anaona kwamba mimi ni mtu baki tu, huyu ni mtu gani? Lakini mama Mkananayo hakwenda huko, bado anamwambia Bwana wangu nisaidie. Ni kweli inawezekana si haki kunipa chakula, kwa maana ila kwa mapokeo kwamba Wayahudi na Wakanani hawana mashirikishano kwa jinsi ambavyo zile tofauti zao ni kama zinawagawa, lakini bado mimi na imani kwamba msaada wangu uko kwako, na imani kwamba uponyaji wa mtoto wangu uko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani sio ya kawaida. Yesu anasema, mama, imani yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali Mungu anapokuangalia, Yesu anapokutizama kwa jinsi ambavyo unapita kwenye majaribu, kwenye changamoto, afike mahali aseme, rafiki, imani yako ni kubwa, utendewe kadri ya hitaji la moyo wako.
Amen.
Utendewe kadri ya hitaji la maombi yako. Kwa nini? Imani yako ni kubwa. Pigie Yesu makofi mengi. Mungu atusaidie sana, ili maisha tunayoishi tusienende tu kwa kuona mambo yanayoonekana ya kawaida, lakini tuamini katika uwezo na nguvu zake Mungu, uwezo na nguvu za mfalme wetu Yesu Kristo, na tuamini kwamba tumetengwa kwa ajili ya Bwana. Sisi ni wana wake, sisi ni watoto wake. Hata tunapoomba tuombe tukimwona kwa ni Baba kwetu, tuombe tukimwona kwamba yeye ni mfalme kwetu, tuombe tukimwona kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Bwana Yesu asifiwe. Tusitoe nafasi ya kutia shaka. Maombi yako yawe maombi yenye shukrani, maombi ya imani, maombi ambayo unaomba huku unapokea, unaomba huku unapokea, unaomba huku unamwambia Mungu asante, asante kwa kuniponya, asante kwa uisho la afya yangu, asante kwa uisho la uzao wangu, asante kwa uisho la mradi wangu. Unaenda mbali zaidi, baada ya kuona kwamba ni mwisho, unaona bado ulipo tumaini. Yesu asifiwe. Sema amen. Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi umekutana na changamoto mbalimbali? Ni mara ngapi umekutana na changamoto kiasi kwamba zinapima imani yako? Ni mara ngapi umekutana maneno ya kukatisha tamaa? Ni mara ngapi umefika mahali ni kama sasa unaelekea kwenye kuanguka, huku unasukuma, mbele unasukuma, nyuma unasukuma, upande unasukuma, lakini ni kwa neno la Bwana Mungu analileta kwako ili upate kushinda. Haijalishi unasukuma kiasi gani, haijalishi maneno mangapi maneno, lakini usimame kwa neno la Bwana, uliamini neno la Bwana kwamba ndilo lenye nguvu. Acha kuamini maneno ya watu. Watu wanaweza kanena, kesho wakabadilika. Akasema rafiki, ninakupenda, lakini kafika mahali fulani akasema hayo ni ya kwake mwenyewe, ajijue mwenyewe na asimame kwa nafasi yake mwenyewe. Mwanadamu ni mwanadamu tu, lakini Mungu anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Unachopaswa ni kuliamini neno la Bwana bila kutia shaka. Sema amen. Na Mungu akuumbie neema hii.
Ya kuamini neno la Bwana bila kutia shaka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ikawa asubuhi ya kuinuka tena, asubuhi ya kupanda kiwango cha imani, asubuhi ya kujengewa nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Yeye asiyeweza aseme ninaweza katika jina la Yesu. Unaposukumwa usikubali kuanguka katika jina la Yesu. Ukinenewa mabaya usijibu jino kwa jino. Wakati mwingine ni kama tunapelekwa tu kama watu tusio na ufahamu, lakini maandiko yanasema tusienende kama watu tusio na hekima, lakini tuenende kwa hekima. Tunapata kushinda ni kwa neno la Bwana. Hatushindi tu kwa maneno ya watu, tunashinda ni kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nilipata kuambia hapa, kutoa ushuhuda hapa kwa majira fulani nilipata shida, mradi yangu ikaanguka, kulikuwa na wizi unaendelea, na ikafika mahali wakaniibia kila kitu. Naona tu nazidi kurudi nyuma, naona tu mambo yangu hayaendi, lakini kila mwezi nasafiri na ndege na nikihesabu naiona faida kubwa, lakini nikiangalia mazingira naona kama sasa ninakoelekea sio kuzuri. Rafiki zangu, kulikuwa rafiki yangu mmoja mtu wa Iringa, akaniambia, mzee, ungekuwa mtu wa kwetu Iringa ningekupeleka milimani kwa wazee, ili kwamba watengeneze hao waliokuibia, wangeanguka mmoja baada ya mwingine. Kamwambia rafiki, hilo ni jaribu kwangu, bali naamini kwamba mtetezi wangu yu hai. Akanikemea kwa sauti kwamba acha uongo wako, acha uongo wako, wamekuonea, huoni kama wamekuua? Unaongeongea kirahisi tu kwamba mtetezi wako yu hai. Mimi naona yale ya sirini kwamba Mungu wangu hajafa, na nikadiriki kuwaza moyoni mwangu kwamba baraka yangu imo ndani mwangu. Walivyoviiba ni vitu tu, lakini baraka yangu imo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya majira fulani Mungu alifanyia muujiza, nikaanza biashara ikaanza kusimama, kazi zangu zikaanza kusimama. Wakati huo hata safari za kusafiri zilikuwa zimepungua sana. Na yule bwana akawa naona kama sasa nimekwisha. Kipindi fulani nikawa, maanake nilikuwa ni memba wa wale wanaitwa frequent flyer, wale ambao wanasafiri mara kwa mara, maana yake kuna bonus zao. Kuna kupewa tiketi ambazo zinapewa free, na wakati unapandishwa unapewa tiketi za kwenda first class. Sasa majira fulani nikawa tayari nimefika huko. Nikifika mahali napumzika kwenye ronji ya watu wakubwa waheshimiwa. Wale wa economy wao wanakuwa kwenye maronji tu ya kawaida, ambao wanakuwa wanasongamana, wanagombana gombana kugombania chakula pale. Lakini yeye ambaye yuko kwenye business class, maana yake yule ni mtu mheshimiwa sana. Hata ronji yake anaingia kwa kukaribishwa kwa heshima. Chakula wanachokula ni tofauti na wengine. Na majira fulani akaniona niko first class. Anasema, rafiki, ni kama nilikuona kule kwenye kule mbele mbele kule karibu na kule mbele mbele nilikuona kule mbele. Ni kama nilikuwa first class. Nikamwambia sio kama, ni mimi nilikuwa kule. Ni mimi nilikuwa kule first class. Na hata hivi niko first class. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka yale maneno aliyonena kwangu kwamba rafiki, wewe hutafika mbali. Ungekuwa ni mtu wa kwetu ungekupeleka milimani. Lakini nimwambia neno la ujasiri kwamba ninaamini mtetezi wangu yu hai. Ni kama nimwambia nipe muda. Majira yalipotimia nikaanza kutembea first class, yeye akiwa kule nyuma economy. Anashangaa, anasema imekuwaje huyu? Imekuwaje huyu? Mungu akisimama upande wako hakuna wa kupinga. Hata wanaokucheka watashika adabu wenyewe, watakupigia saluti. Majira hayo mimi nikawa mara kwa mara niko first class, first class, wao wako economy. Kwa Mungu ana uwezo wa kubadilisha uteka, akabadilisha, akakutoa kwa mtu wa chini, akakupandisha juu, akakuketisha pamoja na wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kubwa, usisikie tu maneno ya watu na kuanza kutembea nayo. Usiangalie tu mazingira, kwa sababu hapo mazingira yamebadilika, yalikuwa hayaionyeshi kwamba nitakuja kurudi kwenye position kubwa. Ukiangalia mazingira unaweza ukapotea na mwisho wa siku ukapishana na muujiza wako. Rafiki, usiishi kwa kuangalia yanayoonekana, Usiishi kwa maneno ya watu, liishi neno la Bwana katika jina la Yesu. Amini yasiyoonekana kama yanaonekana katika jina la Yesu, na uliamini neno la Bwana, na uamini kwamba leo ni siku yako ya kupanda kiwango kwenda kiwango cha kutembea na imani yenye nguvu katika jina la Yesu. Ni swala la kuweka moyo wako tayari na kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Nimesema Bwana kwa Kiyunani maana yake ni Kyrios, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka yote, mfalme wa falme. Kwa moyo wako ukiamini hivyo na kuamini huyo Mungu mwenye nguvu yuko ndani mwako, na unaamini, unatembea, unaishi ukimwona kwa ni Bwana na kuamini kwa ni Bwana, you will never fail. Kamwe hutakwama, kamwe hutashindwa. Kwa nini? Ushindi wako ni wa Mungu mwenyewe. Sema amen. Unaamini hivyo? Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu atusaidie ili kwa neno lake la leo kila mtoto wa Mungu ile roho ya hofu isiwe na nafasi ndani ya maisha yake. Aina ya hofu na mashaka, huko ndiko kupishana na imani yenye nguvu. Lakini mtu mwenye imani yenye nguvu hana mashaka, hana hofu ndani mwake, anatembea kwa ujasiri. By the way, huyo uliompokea Yesu Kristo ni simba wa kabila la Yuda, ndio sifa yake. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Kwa uwepo wa simba wa kabila la Yuda maishani mwako, maana yake umepokea roho ya kuwa simba wa kabila la Yuda. Upasi kuogopa, upasi kutembea kwa mashaka, natakiwa utembee kwa ujasiri na kwa kuamini kwamba aliye ndani mwako ni mkuu, ni Mungu mwenye nguvu zote. Inawezekana umepita kwenye adha, ila shida ya afya yako, mwili wako ni kama watu wamekata tamaa na wanaamini kwamba huyu hatatoka, na wengine wanaenda mbali, wanaweza kupata miezi kwamba huyu hawezi kuzidi miezi 5, huyu hawezi kutoka. Lakini usiamini katika maneno ya watu, amini neno la Bwana la leo kwamba hata hapo mtumaini Bwana. Sema amen. Hata hapo muone Bwana kwamba ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wote. Yesu asifiwe. Unapoenda kwenye kiwango hicho, maana yake unaanza kutembea katika ushindi kwa kuamini kwamba huyu Yesu Kristo ni Bwana. Neema ya kuwa mshindi una zaidi ya washindi na ushindi inaumbika juu ya maisha yako. Sema amen. Mungu atusaidie sana. Sisi ni kanisa la maisha ya ushindi. Tunaamini katika kushinda, si kushindwa. Rafiki, naomba unisikilize. Nembo yetu ni kanisa la maisha ya ushindi. Maana yake ni nini? Hatuamini katika kushindwa, kwa maana tunaamini kweli ya Mungu kwamba tuliyembeba ni mkuu kuliko yeye aliyeko nje. Tunaamini kwamba kwake yeye aaminie hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Naamini hivyo, piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa wana wa maisha ya ushindi, hupaswi kutembea unalia. Hapana. Hata kama unalia, ujue ni mahali gani pa kwenda kulilia. Sio ukimwona kila mtu unaenda kulia mbele yake. Hapana. Mwanamke Mkananayo hakulia mbele za watu, alipiga magoti mbele ya Kristo akalia, akamwambia, Bwana wangu, mwana wangu, binti yangu amepagawa, anateseka sana, hali yake ni mbaya. Unajua kuna kumislead, kuna kupotea mahali pa kupeleka kilio chako. Unaenda kumlilia mtu tu baki tu wa kawaida. Sasa unategemea nini zaidi ya kukubeza na kusema na wale wanakuwa wameanza sasa. Yamewashinda, wanaanza kutusumbua sumbua. Mungu akupe neema kujua ni wapi unapeleka kilio chako. Sema amen. Sema amen. Haipendezi na haipaswi kila mtoto wa Mungu, mwana wa maisha ya ushindi, kutembea unamlilia kila mtu. Na mahala ambapo unapaswa kupeleka kilio chako ni kwa Yesu Kristo pekee. Sema amen. Na yeye ni Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote. Rafiki, unapomwamini Yesu Kristo, ukamtumaini Yesu Kristo, hakuna lisilowezekana kwako. Kuna lisilowezekana kwa nani? Kwako. Ni kwa mtaji wa kuamini Siko na wasiwasi, useme mimi simo miongoni mwa hao wasioamini, nimo miongoni mwa wale wanaoamini. Yesu asifiwe. Na unaposema hayo, hata kama ni kama umesongwa, unayasema hayo kwa ujasiri na moyo wa kuamini, moyo uliofurika imani, na kuona kwamba